Ah, okay. Justin, you approached me tuweze kuongelea kuhusu how to plan personally, jinsi ya ku set goals na kuziwekea mikakati kwa ajili ya ku achieve hizo goals na jinsi ya kujipanga. Kwa hiyo nikawa nimesema maybe kabla hatujaongelea namna ya kuplan, ingekuwa vizuri tuka just brush through the background behind the plan, kwamba ni vitu gani unahitaji kuviweka in place kabla hujazungumza kuhusu kuplan. Nimeanza hii screen kwa kusema kwamba an idiot with a plan can beat a genius without a plan. Mtu yoyote mjinga, mtu yoyote ambaye hayuko sawasawa, niseme, akiwa na plan, akiwa na mpango, anaweza akamzidi mtu mwenye akili nyingi ambaye hana mpango. Kwa swali ambalo nataka ujiulize, kila mmoja wetu ajiulize, ni swali ambalo kwenye mastermind huwa napendaka kuliuliza most of the time. Naomba uwe na daftari na kalamu, then ask this question for you. What is your greatest achievement until now? Ni kitu gani ambacho wewe unahesabu kwamba mimi nimefanikiwa sana katika hichi kitu? Ni kitu gani ambacho nimefanikiwa sana kwenye hichi kitu? Labda unaweza ukajichunguza we mwenyewe, unaweza kujitathmini kwamba unafanya self assessment. We continue. Nilikuwa nasema kwamba ni kitu gani unaweza ukakiita kwamba this is my achievement, this is my greatest achievement. Yani kama ukiulizwa leo useme kwamba wewe umefanikiwa katika nini, ni vitu gani ambavyo unaweza ukasema bwana, mimi mwalimu, haya ndiyo mafanikio yangu makubwa. Kwa hiyo natamani uandike kama vitu vitatu hivi, baadaye utapitia mwenyewe, maybe kule mwishoni unaweza tukashare. Alafu cha pili nataka ujiulize ni what is my greatest failure mpaka sasa hivi? Ni jambo gani ama ni mambo gani ambayo nimefeli sana? Kitu gani kikubwa? Kama ni jambo moja, mawili au matatu, naandika haya, hili jambo ambalo nimefeli sana katika maisha yangu. Kwa hiyo hayo ni mambo ni vitu personal, unaweza usimwambie mtu vingine, na uweza, wakati mwingine hata inakuwa ngumu ku admit to yourself kwamba hii ni failure, kwa sababu failure inaumiza, failure is painful, lakini bado is still a failure na ina kazi yake na ina sehemu yake. Alright, tuendelee. Naangalia kwenye platform huko tunaendelea. Now, somo ambalo nataka tuangalie briefly kabla tujaenda kwenye how to plan ni kwamba lazima ujiulize why do I succeed? Unapoangalia yale mambo matatu uliyoandika kwamba haya ni mambo nimefanikiwa, kwa sababu natatamani uta list at least three things that you consider yourself to have succeeded. Yaani hii ni success yangu kwamba kama maisha yangu yangeisha leo, kama leo ndo ingekuwa parapanda yangu inalia, this is my success. Then unajiuliza why did I succeed katika haya mambo? Kwa hiyo unayapitia yale mambo, unayangalia, unasema kwamba hivi mimi kwa nini nilifanikiwa katika haya mambo? And then unakwenda kwenye yale uliofeli, unasema why did I fail katika haya? Unajichunguza katika haya mambo matatu ambayo na consider nimefeli, why did I fail? Kwa nini nilifeli? Then cha tatu natakiwa kujiuliza ni kwamba ninapofeli ama ninapokuwa na changamoto, where do I get help? Wapi ninapata msaada? Fahamu kwamba hakuna mtu anayefanikiwa alone, nobody succeeds alone, na hakuna mtu anafeli peke yake. Kwa hiyo kuna mahali unapata msaada. Where do you get help when you fail? When you encounter challenge, wewe unapata wapi msaada? Nani unaweza ukamtegemea? Who can I rely on? Je, una mtu ambaye unaweza kusema kwamba huyu nikifeli kabisa, chips zangu zote zikifeli kwenye game of life, then ninaweza kwenda kwa huyu na nina uhakika hata kama ana 100 atachukua 50 atanipa na yeye atabaki na 50. Do you have somebody in your life ambao unaweza kusema I can rely on this person? Kama huna, na hiyo pia ni changamoto. Na cha tano ni kwamba can I predict my future? Je, ninaweza nikatabiri mbele yangu itakuwaje?
Sasa unatabirije mbele yako? Unatabiri mbele yako kwa kuangalia ni kwa nini ulifanikiwa katika yale mambo uliofanikiwa na ni kwa nini ulifeli katika yale mambo uliofeli. Ukiweza kugundua, ni kama unafanya ka research, ni kama unafanya unaandika dissertation ya project your life kwamba mambo matatu niliyofaulu, mambo matatu niliyofeli. Kwa nini nilifeli? Kwa nini nilifanikiwa? Ukiweza kupata common factors za kwa nini umesucceed na common factors kwa nini umefeli, you can predict your future. Unaweza ukatabiri future yako itakuwaje. Sasa kwenye mastermind group na ni Justin anafahamu, huwa tuna kitu tunaita model ya success. Model ya success iko namna hii kwamba ili ufanikiwe ni lazima unaanza na vision. Kufanikiwa ni hatua moja baada ya nyingine. Tunapozungumza kuhusu plan, ile plan plan katika ukubwa ina contain vision, inakuwa na goal, inakuwa na the actual plan. Sasa ile kama baadaye tutaona kwa kiurefu plan ya hii tofauti na plan in a big picture, then tunafuata action, then ndo tunafika kwenye success. Sasa action inakuwa repetitive. Yani action tunarudia tena na tena na tena, hatubadili vision, hatubadili goal, hatubadili plan, tunaendelea na action, action, action mpaka tupate success. Sometimes inabidi kumodify plan, but we don't change the vision, we don't change the goal. Tuna keep on working on the action, na sometimes inabidi kumodify plan ili kuweza kusucceed kwenye action, ili tuweze kufika kwenye success ambayo tunaitafuta. Kwa hiyo tumezungumza kwamba mafanikio yanaanza na vision, kitu ambacho unachokiona, an idea, a thought. Hakuna mtu anayefanikiwa bila kwanza na kuanza na kitu kilichoko kichwani kwake. Ukisoma Seven Habits of Highly Effective People, anazungumzia kuhusu one of the habit ni kuanza with an end in your mind. Yani kabla hujaanza hatua ya kwanza lazima utambue kwamba unataka kwenda wapi. Kabla hujainuka chumbani kwako kwenda sebleni ili uende utoke nje ili uingie kwenye gari, lazima ujue kwamba where am I going. Sasa ile where am I going, that's the vision. Ni kitu gani unakiona? Ni kitu gani unakifikiria? Ni kitu gani unatamani kukiachieve? And then sasa baada ya kuwa na vision tunafuata sasa goal. Goal ni kusudi, kusudi la ile vision, kwamba kuna kitu unakiona, kuna kitu unakitamani, kuna wazo ulionao. Sasa lile wazo kusudi lake ni nini? Lina kusudi gani? Sasa ukishajua ile kusudi, ndio sasa tunaingia kwenye strategy. Naona hapa imeandika strategy, lakini it's actually strategy. Tunaingia kwenye strategy. Hii ni mikakati, tactic na plan. Baada ya kuwa na strategy sasa ya mikakati, ndipo tunaenda kwenye effort, ndio sasa tunaanza ku work the plan. Sasa failure nyingi inatokana na watu kwamba hajui vision, hajui goal wala purpose, hana strategy wala plan, anaweka effort, ana save pesa, anasoma kwa bidii, anafanya kazi kwa bidii, lakini hakuna vision, hakuna purpose, hakuna strategy. Hiyo itakupeleka kwenye mwisho wa siku utakuta unaishi na regrets, unaishi ndani yako hujisikia amani kwa sababu huja identify ni kwa nini ninafanya kazi kwa bidii, ni kwa nini ninasoma, ni kwa nini nina save hizi pesa, ni kwa nini ninatumikia hiki ninachokitumikia. Lazima kwanza ianze na an idea, ianze na vision, ianze na kile kitu unachokiona, then uidentify unachokiona kusudi lake ni nini, purpose yake ni nini, and then sasa ndo una create strategy, tactic na plan, and then sasa ndo unaweka effort. Sasa briefly, kwa sababu ya sitapenda kukaa sana kwenye hili, vision lazima iwe clear, tunatakiwa tuwe na clarity. Wakati mwingine tunapata shida kwamba hatuna confidence. Wanasema confidence is a byproduct of clarity. Unapokuwa huna clarity ya kitu unachokifanya, unapokuwa huko clear, unajaribu jaribu, una fumble fumble, unakosa confidence. Lakini unapopata clarity kwamba this is what I want to do, hiki ndicho kitu unachotaka kufanya, kikawa clear kwako, unaanza kupata confidence, unaweza ukasema kwamba mimi ni mwalimu, nina kusudi la kufundisha watu, kuwatoa kwenye mawazo na fikra na uelewa sehemu moja kuipeleka kwenye sehemu nyingine. Kwa vision inakupa clarity, inakupa uwe clear ni kitu gani una nani. And then vision inakupa boldness, ujasiri kwamba ushaandika ndoto yako, ukishaikubali ile ndoto yako unapata ujasiri, na mwisho inakupa maamuzi, unafanya maamuzi kwamba sasa this is what I want to do, hiki ni kitu ambacho ninataka kukifanya. Kwa hiyo sio kwamba ni vitu tu unafanya randomly, sio kwamba una save tu pesa randomly, sio kwamba unafanya kazi tu randomly, sio kwamba unasoma tu degree, diploma, masters randomly. Hapana, unasoma kwa sababu ya clarity, boldness na decision uliofanya kwamba this is my vision, this is where I want to go. Then hivi vitatu vinakupa nguvu, vinakuempower wewe to move forward. Sasa tunapozungumza goals ama purpose, purpose maana yake ni kwamba ni what is the motive behind that which you want to do. Una msukumo gani? Ni kwa nini unataka uwe na biashara? Ni kwa nini unataka usome? Ni kwa nini unataka ufanye kile unachotaka kukifanya? Nyuma yake msukumo wake ni nini? Na utakapokikamilisha kita achieve kitu gani? Kitaacha legacy gani? Kitaacha kumbukumbu gani? Na kitagusa watu ama mtu ama community kwa aina gani, kwa mtu gani? Kwa hiyo goal ni kusudi ama ni motive behind that which you're doing. Na sasa strategy ni tactics, ni namna ya kuplan resources, kwa sababu hata kama ungekuwa ni millionaire ama tuseme ni trillionaire, bado tuna shortage ya time hapa duniani. Hatuna muda mwingi, within 70 to 75 years unakuwa umechoka, hata uwezi, you have to retire. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba "Ah, mimi sihitaji strategy kwa sababu ni trillionaire." Yes, unaweza kuwa na trillions of dollars lakini you have limited time. Unaweza kuwa na trillions of dollars lakini you have limited access to people, kwa sababu watu pia wana limited time, kwa hawezi kupa muda wao vyovyote tu, lazima kuwe na jinsi ya ku assign resources. Kwa hiyo tunazungumzia time, money and people, jinsi ya kuziallocate hizi resources kuhakikisha kwamba zinakufikisha wewe kwenye kusudi lako ambalo litatimiza ndoto yako ama vision uliokuwa nayo. Sasa effort manake ni kwamba unatafuta kutumia muda wako, kutumia fedha yako, kutumia muda wa watu wengine, kutumia fedha watu wengine kutimiza lile kusudi lako, kutimiza ile purpose yako, ili ndoto yako iweze kutimia. Na mara nyingi ili ufanikiwe ni lazima uwe na consistency. Yaani watu hawapendi kusapoti mtu, watu hawapendi kuweka fedha yao kwa mtu ambaye leo anasema hiki, leo ana biashara ya maji, kesho ana biashara ya ubuyu, kesho kutwa ana biashara ya human resources, kesho kutwa anafanya hiki. No, kama una kishakuwa na vision, uka identify vision na uka identify the purpose for your vision, uka identify the strategy, then kwenye effort unaweka consistency kwamba wanasema if you fail to persist you persist in failing. Yani ukishindwa kuwa king'ang'anizi utaendelea kushindwa mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni brief kwenye kutafuta kueleza ni kwa nini nimeanza huko nyuma kwamba tusikimbilie tu kwenye kuplan, tusikimbilie tu kwenye kutengeneza mikakati, lakini turudi nyuma kwanza utengeneze vision. What is your vision? What is the purpose for that vision? And then tunakuja sasa kwenye strategy ama kwenye kutengeneza plan. Sasa swali la kwanza tunajiuliza why planning is necessary? Kwa nini kupanga mpango ni lazima? Namba moja, hii nafikiri wengi tunaifahamu, failure to plan is planning to fail, kwamba ukishindwa kupanga umepanga kushindwa, kwamba hakuna mtu anaanguka, nobody falls up to the mountain. Mtu alikuwa mlimani anaweza kaanguka hadi chini kwenye valley, lakini mtu alikuwa huku chini kwenye valley hawezi kuanguka all the way to the top of the mountain. Mafanikio ni mlima, yanapandwa hatua kwa hatua. Huwezi ukapanda bila kuwa na kwa kufanya kitu kwa makusudi. Na kuna msemo mwingine unasema kwamba if you aim at nothing you will surely hit it, kwamba ukilenga nothing utahit Nothing. Kwa hiyo maisha haya dunia hii ni lazima kila kitu unachokifanya lazima you aim at it, lazima ukipangilie. Usipokipangilia hautaweza kukiachieve. Namba tatu ni msemo wa William J. Bryan anasema kwamba destiny is not a matter of chance, it is a matter of choice. It's not a thing to be waited for, it's a thing to be achieved. Kwamba hatima yako sio jambo la bahati nasibu, ni jambo la maamuzi, sio kitu cha kusubiriwa, ni kitu cha kukifanikisha. Unajua watu wengi ambao ni wacha Mungu, especially Wakristo, wanapenda kusema kwamba jambo kama ni mapenzi ya Mungu litafanyika. Hapana, sio kweli. Mapenzi ya Mungu ni kila mwanadamu aingie paradiso, lakini watu hawataenda paradiso, sio kwa sababu Mungu anataka wasiende paradiso, lakini kwa sababu wamechagua kutokwenda paradiso kutokana na choice wanazozimake duniani. Kwa hiyo choice, Mungu hakuna atakuwa ni Mungu mbaya sana, evil God ambayo amechagua watu fulani wawe maskini, watu fulani wawe matajiri, watu fulani waugue, watu fulani waishi kwa afya, watu fulani wawe na furaha, watu fulani wasio na furaha. Hapana. Kisoma kwa Biblia inazungumza wazi kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti, nimeweka mbele yako utajiri na umaskini, chagua. Which means maisha ni uchaguzi wako. Kwa sasa uchaguzi maanake ni kuplan na kuweka vipaumbele. Sasa usipofanya hivyo unafeli, sio kwa sababu ya shetani, sio kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu yako wewe mwenyewe. Jim Rohn anasema kwamba if you don't design your own life plan, chances are you'll fall into someone else's plan. Guess what they've planned for you? Not much. Kwamba usipopanga, usipo design maisha yako, usipoweka mkakati wa kupanga mpango wa maisha yako, utaangukia kwenye mipango ya watu wengine. Na guess what wameweka kwa ajili yako? Not much. Binadamu tuna tabia ya kuwatumia watu. Mwajiri wako anakutumia, ukienda kanisani au msikitini wanakutumia, ukienda mtaani kwako unatumiwa, ukienda kwenye sehemu ya kuvolunteer unatumiwa, serikali inatumia watu, watu wanaitumia serikali. Ni kwamba usipojipanga ukaweka mkakati kwa ajili ya maisha yako, utaangukia kwenye mipango ya watu wengine. Kwa hiyo ni lazima uweke mikakati in such a way kwamba wakati unatumikia mikakati ya watu wengine, na wewe maisha yako yanakwenda mbele, na wewe mpango wako unakwenda mbele. Why do we need planning? Planning tunahitaji kwa sababu ina identify kile ambacho unakihitaji, kile ambacho kina belong kwenye past na kile ambacho kina belong to the present na kile ambacho kina belong to the future. Kuna mambo na watu ambao they don't belong to your present, hawahitajiki kwenye present yako. Huwezi ukawajua kama hujafanya plan. Ukifanya plan ndo utajua kwamba kuna watu, kuna mazingira, kuna community, kuna vitu ambavyo yes vilikuwepo in the past, lakini in the present and the future havina tena nafasi kwenye maisha yako. Na namba sita, kwa nini tuna plan? Ni kwa sababu unapochagua kitu fulani kwamba hiki ni muhimu kwangu, akili yetu imetengenezwa na uwezo wa kutusaidia kuona, kuwa aware na vitu ambavyo vinaweza kutusaidia kufikia lile lengo. Ukisema napenda gari nyekundu, kesho ukitembea barabarani utaona magari yote mekundu. Sio kwamba leo ulikuwa huyaoni, lakini kwa sababu ulikuwa hujaamua kwamba mimi sasa napenda gari jekundu. Ukishaamua napenda gari nyekundu, unapotembea barabarani unaanza kuyaona magari mekundu. Yalikuwepo siku zote, lakini kwa sababu ulikuwa huja communicate, hujaiambia nafsi yako, hujaambia mind yako kwamba mimi napenda gari nyekundu, yanapita huyaoni. Hivyo hivyo kwenye maisha yetu, kama hatujaamua na kupanga na kuweka vipaumbele kwamba ninataka kufanya hiki, ya opportunity nyingi zitapita mbele yetu na hatutaziona, sio kwa sababu hazipo, lakini kwa sababu hatuja communicate kwenye akili yetu, mind yetu na nafsi yetu kwamba hivi vitu ni vya muhimu kwetu. Na cha saba pia ni kwa nini tuna plan, kwa sababu ni muhimu tuweze kupima maendeleo, progress, kwamba je, nimefikia wapi toka nimeanza, nimefikia wapi na ninakwenda wapi. Maisha yetu ni mafupi sana. Mara nyingi tunapokuwa vijana between 20 and 30 tunafikiri tuna muda mwingi, tunaangalia watu walioko 40 na 50, tunaona jamaa wamepiga mileage sana, tunafikiri wako mbele sana, lakini kufumba na kufumbua na wewe unaingia 40, kufumba na kufumbua na wewe utakuwa 50, kufumba na kufumbua na wewe utakuwa 60. Utajikuta umepita decades, decade ya 10 years hujafanya chochote kwa sababu kujipanga.
Na hautakuwa na kumlaumu bali kujilaumu mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu tu plan, kwa sababu plan inakusaidia kila mwaka unaangalia progress, hivi ninakwendaje, nina progress namna gani. Namba 8, your plan is a tool which can be used to share vision, goal and strategy to other stakeholders. Nilisema pale mwanzoni kwamba hakuna mtu anafanikiwa peke yake. Nobody succeeds alone. Kwa kila mtu ili uweze kufanikiwa ni lazima utahitaji ushirika wa watu wengine. Sasa huwezi ukaenda kwa mtu ukashare na mtu kitu ambacho wewe mwenyewe hujakidigest na ku make it plain to yourself. Kwa hiyo tunatengeneza plan ili pia tuwe na kitu tangible tunaweza ukashare na watu wengine kwamba naomba unisaidie hapa kwa sababu moja mbili tatu, naomba unisaidie hapa kwa sababu moja mbili tatu. Nafikiri tunaelewana mpaka hapo. Sasa what is planning? Kuna watu wametoka, sijui naona wamenani, wame struggle. Ene, tutaendelea kwa sababu na record it, we can share. Naona wamebaki Esther na Yohana. Sasa what is planning? Planning ni process ya kufocus ideas to decide steps to take in order to achieve a desired goal. Kwa hiyo planning ni mpango ambao unaleta pamoja mawazo na fikra ili kuamua hatua ambazo unahitaji kuzichukua ili uweze kutimiza lengo fulani. Kwa hiyo planning pia ni process ya kutengeneza malengo na kubuni mikakati, mbinu ambazo utazichukua hatua kwa hatua ili uweze kufikia ule mwisho ambao umeuona. Kumbuka tusema tunaanza na vision kabla ya kwenda kwenye action. Tunaanza na vision, tunakuja na goal ambayo ni purpose, alafu tunakuja na strategy ambayo tunazungumzia sasa hivi, then tunakuja kwenye action. Kwa hiyo a dream written down with a date becomes a goal. Kwa hiyo kwenye vision ni ndoto, ni vision tulionayo kwamba my vision is this, and then tunaweka date kwamba nataka kutimiza kitu hiki in 10 years time, nataka kutimiza kitu hiki in 5 years time, nataka kutimiza kitu hiki in 1 year's time. Kwa hiyo dream written down or a vision written down with a date, it becomes a goal. And then a goal broken down into steps becomes a plan. Kwa hiyo unakuwa na dream ama vision, unaandika hiyo dream na vision, lakini una break down kwenye with time limit kwamba these are things I want to achieve in a year, in 2 years, tutaona hapo mbeleni. Sasa a dream, ndoto ama vision ukiandika na muda ambao unatamani kuachieve, tunaita ni goal. Goal uki break down into smaller steps, milestones, inakuwa ni plan. Kwa mfano unataka kupata degree. Degree inaanza na ku enrollment. Enroll, ukishapata enrollment, kwanza inaanza na kuhakikisha kwamba una sources of resources za kusoma kwa maana ya financial resources na time resources. Unaweza kuwa na fedha lakini una muda. Unaweza kuwa na muda huna fedha. Kwa hiyo ukisema unataka kufanya degree, ukasema nataka nipate degree ndani ya miaka in the next 3 years, that becomes a goal. Kama hujaiwekea time limit, it's not a goal. It's still inakuwa ni kama ndoto za alinacha, it's a daydream. Kwa lazima ile vision uiwekee time limit. Ukishawekea time limit, it becomes a goal. Sasa ile goal una break down into steps. Then zile steps ndo tunaziita plan kwamba okay, in 3 years time nataka nipate degree. What are the steps? Tafuta kwanza, nasoma course gani? Ni step ya kwanza. Do I have time? Yes. Do I have money to support while I'm studying and to pay for the fees? Yes. Then nitakaa wapi? Nitasoma chuo gani? Then enrollment, another step. Then year 1, year 2, year 3. Nikimaliza ninafanya nini? Hizo zinakuwa ni steps ndani ya ile goal, ndio tunaziita plan. Sasa plan backed by action ndio inasababisha ndoto yako inatimia ama vision yako inatimia. So you need a goal, you need a plan, you need action. Usikimbilie kwenye plan kama huna goal. Usiende kwenye goal bila kuwa na vision. Na usikimbilie kwenye action kabla hujaanza na plan. Kwa hizi zote zinaenda pamoja, ndio unakuta mtu anapata mafanikio kama tulivyoonyesha pale mwanzo kwamba you start with a vision that brings to a goal which brings a plan, action, then we become successful. Sasa what is a vision? A vision is what you see as the end product. Ni kitu unachokiona kule mwishoni kwamba nitakapokamilisha hii mission yangu, Then ni hiki ndicho kitakachokuwepo. This is the vision. A goal is what you need to achieve to realize the vision. Kwa hiyo goal ni kitu unachokiachieve utakapokuwa unatimiza ndoto yako. Alafu purpose ni kusudi, motive, the power behind the push. Kwa nini unafanya kile unachokifanya? Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu vision, kwanza vision lazima iwe clear, iwe precise kama tulivyosema. Tunasema a vision must be smart. Sasa hii smart ni acronym, tutakuja kuiona baadaye tukiwa na muda. And then ndani ya vision tunakuwa na mission, ambayo mission ni ndio ita strategy, yani mkakati, mbinu tunazotumia. Sasa kwenye transition ya mission to vision tuna kitu tunaita tactics. Hizi tactics ni what you did, the how, vitu ambavyo unafanya ndani ya strategy ili kuingia kwenye action, ili kukuletea kutimiza goal, ili ile goal itimize vision yako. Sasa process ni hii, the whole routine ambayo tumezungumzia hapa. Kwa hiyo sasa tunapokuja kwenye plan, how to plan, kwanza ni muhimu tufahamu kwamba hatupaswi kuwa sijui niite nini, kuwa kilema. Kilema ni mtu ambaye ana afya sehemu moja, lakini sehemu nyingine haina afya. Kwa unakuta kwamba ni mtu macho hayaoni, lakini anasikia vizuri sana, au masikio hasikii, lakini anaona vizuri sana. Na kwenye maisha tunatakiwa tuishi maisha ambayo yako balanced, kwamba kuna maeneo ambayo ni lazima tuya achieve kwenye uwiano mzuri ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha. Ndio unakuta mtu anafanikiwa sana, anakuwa bilionea ama trilionea, lakini anaishia kujiua. Kwa nini? Kwa sababu amesonga sana kwenye eneo moja, akaacha maeneo mengine yanakufa, na mwisho wa siku anateketea naye mwenyewe. Kwa hiyo ili kuwa na maisha mazuri, ilikuwa happy, ilikuwa na contentment, lazima kuna maeneo haya tumesema maeneo sita, basically yako matano, lakini yako sita, lakini leo mimi napenda kuzungumzia haya matano ambayo ni muhimu uyaangalie na kuwekea malengo yake. Kuna mahusiano. Lazima uwe na malengo kwenye mahusiano. Mahusiano yako wewe na Mungu, mahusiano yako wewe na partner kama una plan kuoa ama umeoa, marafiki, employer, employees, customers, mahusiano kwa ujumla. Weka malengo ya kugrow your mahusiano. Hii ni maanake ni kwamba hii ni personal development. And then kuna personal finance kwenye maeneo ya fedha lazima ugrow. Unajua darasa la primary tunasoma 7 years. Mtu akikaa zaidi ya miaka 7 tunasema huyu amerudia, huyu ana tatizo. Lakini tunasoma miaka 7. Ukienda sekondari, lower sekondari tunasoma miaka 4. Ukisoma zaidi ya miaka 4 tunasema huyu ana changamoto. High school tunasoma 2 years. Ukisoma zaidi ya 2 years high school, huyu mtu ana changamoto. Kwa hiyo kwenye maisha kila level mimi huwa nasema within every 2 to 3 years lazima ugraduate from one level to the next. Kwenye personal relationship, mahusiano yako, kwenye personal finances, kama una income ya the same for 2 years haijabadilika, haijaongezeka, maanake ni kwamba tayari wewe umepungukiwa, kwa sababu si unajua kuna kitu kinaitwa depreciation. Depreciation manake ni value for money, kwamba the same 3000 ambayo nilikuwa ninapata lita 1.5 sasa hivi kwenye gari, sasa hivi ninapata lita 1. Kwa kama ninaendelea kupata 3,000 kwa siku, ina maana tayari nina shida, kwa sababu sasa sitaweka lita 1.5 kwenye gari, nitaweka lita 1. Kwa hiyo with time depreciation na pia vitu vingine vinaongezeka kwenye economy, kuna economic forces zinaingia hapo. Kwa hiyo kama wewe income yako haiongezeki, then you have a problem. Kwa hiyo kwenye unapozungumza kuhusu ku grow, maanake ni kwamba within 2 to 3 years lazima uwe una graduate from stage one to the next stage. Kwa hiyo kwenye personal finance tunazungumza income, na income kuna aina mbili, kuna passive income na active income. Passive income ni income inayoingia pasipo wewe kufanya kazi. Active income ni income ambayo ni lazima wewe uwepo ufanye kazi ndio ile fedha inaingia. You exchange time for money. Then kuna matumizi, alafu kuna impact kwenye maisha na wealth generation.
And then kuna ya tatu ni malengo ya personal achievement, inaitwa continuous personal and professional development. Hii ndio nimeiacha iwe sehemu moja badala ya kuwa mbili tu na sita. Kuna continuous personal development, alafu kuna continuous professional development. Continuous personal development tunazungumzia mambo yako wewe binafsi, wewe kama mtu, emotional intelligence, time management, money management, kuna ni social skills, social etiquette. Yani kuna mambo ambayo unatakiwa ujifunze, ugrow maturity as a human being. Hizi tunaita ni personal development, how to deal with people, relationships. Hizi ni personal development. Professional development, haya ni maendeleo yako kwenye career yako as an engineer, as a doctor, as a lawyer, as a business person, as maybe what a lecturer ama a researcher. Hii ni professional development. Kwa hiyo kwenye personal achievement kuna ngazi mbili, kuna personal, yani wewe kukua as a person, usiwe kama mtoto mdogo. Ushawahi kuona mtu anasema kwamba huyu ana behave kama mtoto, maanake ni kwamba hajajifunza kugrow. Kwa hiyo unakuta ana respond, anaachia hisia zake zinafanya maamuzi on his behalf or her behalf. Haja grow emotionally, haja grow kwenye skills ya kumanage time, haja grow kwenye skills za kumanage money, haja grow kwenye skills za kumanage resources alizonazo, labda ana wealth somewhere kwenye na hajajua jinsi ya kumanage ambitions zake, hajajua jinsi ya kumanage disappointment, hajajua jinsi ya kumanage failure, hajajua jinsi ya kumanage when the person is sick. Kwa hizi ni vitu ambavyo unatakiwa kugrow as a person, lakini pia kuna vitu ambavyo unatakiwa kuwekea malengo ya kugrow as a professional person. Then namba tano ni health and well-being, namna ya kulinda mwili wako. Mwili wetu huu ni very complex. Kuna watu wanasoma wanapata ma PhD na kuwa na maprofesa, lakini bado ni changamoto. Tunapaswa kujua namna ya kulinda mwili wetu ili uweze kutusupport. Utapokuwa mgonjwa, hivi vyote tunavyozungumzia sasa hivi havina maana tena, vina collapse. Yaani ukishakuwa mgonjwa, sizungumzii kufa, mgonjwa tu, umeugua, umelala kitandani, everything we are speaking about now becomes useless, kwa sababu hakuna tena personal development, hakuna professional development, hakuna cha income, hakuna cha nini, maybe inabakia expenses tu na impact kwa watu wengine kwamba unakuwa ni mzigo. Hakuna tena hakuna growth kwa sababu sasa wewe ni mgonjwa, tunaanza kufight ili urudi kwenye afya. Kwa sasa mimi natamani tujifunze namna ya kuishi na afya kuliko kuwa reactive kwenye magonjwa, tuwe proactive kwenye health. Na napenda msemo unaosema kwamba Mungu hapendi kutuponya, Mungu anapenda kutuweka katika maisha ambayo hatutahitaji kuponywa naye, yani tutakuwa na afya. Kama ametuumba, anafahamu miili yetu, anajua jinsi ambavyo tunaweza tukamanage hii miili yetu tukaishi kwenye afya nzuri. Kwa lazima tuwe na malengo namna ya how much rest do we need, how much leave do we need, how much exercise, what is the right weight for my height, how much sleep do I need, what do I eat, who do I eat, where do I eat, what about stress management? Kunapokuwa na stress, kwa sababu kuna magonjwa ya mwili, kuna magonjwa ya nafsi, kuna magonjwa ya roho. Kwa hiyo ni lazima kujua magonjwa ya mwili tunadhibiti namna gani na kuishi kwenye afya katika mwili, lakini pia kuna magonjwa ya nafsi, manake ni stress, manake ni emotional issues, disappointment, failure, rejection. Tuna deal nazo namna gani ili zisilete stress, na huwa zile stress zikija kwenye nafsi hatimaye zinaleta magonjwa kwenye mwili. Kwa hiyo lazima tujue namna ambavyo tunaweza tukadeal na hivi vitu ili tuweze kuwa kuna well-being, emotional, physical and spiritual well-being. Na ya tano ni legacy, giving back. Lazima tujifunze kuwa watoaji. Huwezi ukafanikiwa kwenye maisha kama usio mtoaji. Hiyo I can guarantee you. Angalia kwenye corporate, kuna kitu anaita corporate social responsibility. Angalia wenzetu wa Kiislamu, every Friday misikiti imejaa nje, watu wanaomba fedha, benevolence na kanisa la mwanzo lilijulikana kwa namna hii. Kanisa la mwanzo lilikuwa kila siku ya ibada Jumamosi, watu maskini walikuwa wanakwenda kwenye masinagogi wakitaka kusubiri wapewe fedha, wapewe misaada, wapewe chakula, kwa sababu ya ilikuwa ndio ambavyo Mungu ametuumba, si kwamba wale wenye more Lazima wasaidie wale ambao wako bado wana struggle. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema, ah, mimi napata milioni 2 tu, lakini kuna mtu anapata 200,000. Unasema mimi napata 200,000 tu, lakini kuna mtu anapata 10,000. Unasema mimi napata 10,000 tu, lakini kuna mtu hapati chochote. Whatever stage of life you are, ya, kwenye financially, kwenye health yako, kwenye personal achievement, professional achievement, you have to learn to give back. Kwa hiyo tuna kwenye kupanga sasa, planning, tuna long term goals, alafu hizi ndo tunaita dreams. Hizi ni lifetime goals, kwamba what is my lifetime plan, what is my dream in relationship, kwenye relationship what am I aiming for, kwenye finances long time what am I aiming for, and then kuna mid term, hii ni 5 to 10 years goals. Haya ni malengo ya miaka 5 mpaka 10. Alafu kuna short term ambayo haya ni malengo ya miaka 2 mpaka 5. Alafu kuna annually, haya ni malengo ambayo tunasema mimi nataka kuyaachieve haya this year and then next year nasema next year. Sasa kwenye nani, nafikiri hapa kwenye long term, mid term na short term hakuna shida, na hii nita suggest ufanye kitu kimoja very simple. Kwenye chukua notebook yako, chukua notebook yako alafu andika kwa nani kwenye notebook yako andika malengo 100, 100 goals that you want to achieve, malengo 100 ambayo unatamani kuyafikia yaandike. Alafu ukishaandika yale malengo 100, maybe fiki, kama utaweza fika hata 150, and then hakikisha kwamba katika hayo malengo 100 kuna malengo yanayohusiana na relationship, kuna malengo yanayohusiana na finances, kuna malengo yanayohusiana na personal development, kuna malengo yanayohusiana na professional development, kuna malengo yanayohusiana na health and well-being, kuna malengo yanayohusiana na legacy, kwamba giving back to the community. At least yawe na proportionate hiyo, kwamba katika hayo malengo 100 120 yagawanye katika sehemu kuu tano. Kwa hiyo kila sehemu iwe ina malengo yake, and then ukishaandika yote yale 100, then bila kufikiri sana, bila kufikiri sana wala hii exercise it works better ukiwa hautumii akili nyingi sana. Ukishaandika hayo malengo 100, wewe andika tu, labda nataka kuwa na suti 10, nataka kuwa na gari, nataka kuwa sijui na nyumba yangu, nataka kuwa na nyumba tano za kupangisha, nataka kuwa na PhD, nataka kuwa na masters, nataka kuwa na, andika tu yale unakuja, andika, nataka kuwa na simu nzuri, nataka kuwa na kampuni yangu, andika, yani kinachokuja andika tu, andika tu mpaka afike 100, 120. And then ukimaliza exercise ya kwanza inaisha. Exercise ya pili inayofuata, nenda kule mwisho wa kila lengo, andika namba. Ile namba ihusiane na number of years ambayo unawaza, wala usitumie akili sana, wala usifikirie sana. Nawaza kwamba lengo hili linahitaji miaka 2, lengo hili labda miaka 3, lengo hili miaka 5, lengo hili miaka 10, lengo hili labda miaka 20, lengo hili miaka 15, lengo hili yani, katika yale 100 wewe andika tu randomly, soma tu, wala usifikiri sana. Ukifikiri sana unaharibu, ukifikiri sana unaharibu. Wewe andika tu namba inayokuja kwamba ukiangalia nataka niwe na gari, unaangalia mitatu, na hata ukikosea no problem, don't worry. Ah, nataka nipate PhD miaka 5. Kwa hiyo unaandika tu and then shamaliza, chukua yale malengo ya mwaka mmoja ndio unayahamisha sasa, ndio nataka tuyalete hapa kwenye hii page. Hii page sasa tuna deal na malengo ya mwaka mmoja. January to March unataka ufanye nini? Unaandika items unazotaka kuzifanya January to March. Tuna template ambazo tunazo kwenye Hekima, nitampa nafikiri nani Justin anazo, tutashare nazo jinsi ya kuandika hivi. Sasa hivi tuko mwezi Mei, kwa hiyo ina maana tumesha kwenda April na June. Kwa kila kota unaandika kota hii nataka kufanya hivi. Haya yote unayoandika July to September, October to December, ukiyajumlisha yote haya yakupe yaweze kutimiza malengo yako for one year, kwamba katika mwaka huu nataka nitimize haya, lakini na breakdown kwenye kota, kota ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Then upande wa kulia lazima uwe na vitabu unasoma na semina unazokwenda. Katika hayo malengo matatu ya kila kota, utasoma vitabu gani, utaenda semina gani?
na kadhalika, kwa sababu ni muhimu sana. Sasa kwenye ku set priority, hapa nitakimbia haraka haraka kwa sababu muda umekwenda. Kwenye ku set priority ni muhimu kufahamu kwamba kuna mambo ya muhimu ambayo sio ya lazima, hayana haraka. Alafu kuna, oh sorry, naanza hapa kushoto, top left, kuna mambo ambayo sio ya muhimu na mambo ambayo pia sio ya haraka. Alafu kuna mambo ya muhimu lakini sio ya haraka. Alafu kuna mambo ya muhimu lakini ya haraka. Alafu kuna mambo ya muhimu na yana uharaka. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kwamba ni mambo gani, kila jambo unalolifanya, kila jambo unalolifanya katika siku yako, katika wiki yako, katika mwezi wako, katika kota yako, katika mwaka wako, unatakiwa uangalie kwamba je, hili jambo linakaa wapi kwenye hii quadrant. Mambo ambayo ni they are not important, they are not urgent. Kwa mfano tu ku relax, junk mails, Facebook chat, kwenye Instagram, social media in general. Haya ni mambo ambayo sio ya muhimu, sio urgent. Kwa hiyo unaweza kuyafanya muda wowote. Lakini kuna mambo ambayo ni ya muhimu lakini sio ya lazima, hayana uharaka. Kwa mfano afya yako, finances. Wakati una hauumwi, wakati una vihela vinatosha kulipa ada ya shule, kulipa nauli kwenda kazini, kwenye biashara, kulipa sehemu unayokaa, usafiri wako. Haya mambo sio ya, ni ya muhimu lakini hayana uharaka. Ila changamoto ni kwamba usipoyafanyia kazi yatahama, yataondoka hapo, yatashuka chini. Kuna mambo ambayo sio ya muhimu lakini yanakuwa ni agenda. Haya ni mambo ya watu wengine. Mara nyingi sana sisi ambao tunajipanga, sisi ambao tunatengeneza mikakati, sisi ambao tunafanya bidii ili kuweka mambo yetu sawa, tunajikuta mambo yanakaa sawa, alafu watu wengine wanakuja wanatuinterrupt. Be careful, usiruhusu mtu ambaye hana mipango, mtu ambaye anaishi ovyo ovyo kuingilia mipango yako na kuku interrupt na kuharibu. Wewe umesave pesa yako, mtu ambaye hasave pesa anakula ovyo ovyo, anaisambaratisha, anakuja kukuingilia. Sasa uwe mwangalifu usije ukaharibu. Sasa kuna mambo ambayo ni ya muhimu na ni ya haraka, important and urgent. Kwa mfano kifo, magonjwa, madeni, mahusiano ambayo yameingia changamoto. Kwa ni muhimu kuiangalia ya mambo. Sasa shida inakuja kwamba mambo ambayo sio ya muhimu lakini mambo ambayo ya muhimu lakini sio ya hayako hayana uharaka, usipoyafanyia kazi yanakuja kuhamia hapa, yanakuwa ya muhimu na yanakuwa na haraka. Kwa hiyo lazima ujipange. Unapopanga priority ya vitu vya kufanya, angalia kwamba hili jambo linakaa wapi. Tengeneza hii table, angalia kwamba je, hili jambo ninaliweka wapi? Is it not important, not urgent, ama important but not urgent? Tunatakiwa tu deal na mambo ambayo ni ya muhimu lakini sio ya haraka, ili kwamba yasije yakageuka yakawa ya muhimu na ya haraka. Ukiona kila siku unakuwa na inaitwa nini, you're fighting for survival. Kila siku unakuwa unakimbizana na muda, una firefighting wanaita. Maanake ni kwamba hili jambo unalopambana nalo leo, huu ugonjwa unaopambana nayo leo, haya madeni unayopambana nayo leo, haya mahusiano unayopambana nayo leo, kuna kipindi yalikuwa ya muhimu lakini hayana uharaka, ukaya ignore, ukabakia kwenye Facebook, ukabakia kwenye kuchat, ukabakia kwenye kucheza na entertainment, yakatoka kwenye umuhimu lakini sio haraka, yakaingia kwenye umuhimu na haraka. Sasa hapa chini yatakukosti zaidi. Kwa hiyo wakati tunamalizia, labda niseme kwamba wakati tuna plan na kuweka priorities, lazima ujifunze kwamba je, lengo lako kubwa kwenye maisha ni kitu gani? Haya ni maswali ya kujiuliza. What is your major goal in life? Namba mbili, when do you want desire to achieve it? Unataka utimize lini? Kumbuka yale mambo 100, 150 nilokuambia. And then namba tatu, unaweza ukayavunja vunja kwenye vipande vidogo vidogo, tunaita goals na time. Namba nne, tengeneza method, means ya kupima kwamba sasa hapa nimefikia wapi. Namba tano, establish point of help or support for this goal. Kila mahali lazima utafute kwamba hivi kwenye financial goals nani anaweza kunisaidia, kwenye personal development nani atakuwa ni msaada wangu, kwenye professional development nani msaada wangu, kwenye mambo ya health nani ni msaada wangu, kwenye giving back nani msaada wangu, kwenye relationship nani msaada wangu. Lazima uwe na mtu ambaye unaweza kuwa ni msaada kwako. Then tuseme kwamba haya malengo yako yanaweza kuwa kwenye maeneo sita. Mwanzoni nilikuwa nime separate kwenye 5, lakini sema it can be 6.
Kwa hiyo hizi relationship unaweza kuweka pia ni relationship with God becomes spiritual. Alafu kuna personal development, professional development, financial goals, health and giving back to the community. Naomba ni stop hapo, labda nisubiri maswali kama kuna maswali au mtu anataka ku clarification kwenye eneo fulani.